Afadhali wewe ndugu yangu una kigenge hapa kidogo unapata riski. Tofauti na sisi ambao tunaishi na madeni. Sababu maisha haya sisi wazazi wetu hawakutuwekea misingi imara ya maisha. Kwa hiyo tunazidi kutangatanga tu. Sisi tunapanga vyumba tofauti na wewe ndugu yangu na kijumba chako kile cha urithi. Sisi tunaishi na madeni.
Wazazi wana kazi mbili tu, ya wewe kukuzaa na kukulea. Mambo ya mbele tu kwenye maisha yako huko, wao hawapo tena. Ni sawasawa na kifaranga kilichoachwa na mama yake.
Wewe Osmani, wewe ndugu yangu, wewe hujanielewa kabisa ni nini namaanisha. Yaani namaanisha hivi, mfano mimi, si unaniona mimi? Mimi nimesoma mpaka darasa la 7. Sawa sawa? Huko mbele nimejiendeleza mwenyewe kwa ujanja wangu. Lakini pia hapo hapo mzee kanisomesha mpaka darasa la 7. Nimepanga chumba tu sehemu na kitanda na godoro. Mzee ananipa ndugu zangu niwasomeshe. Sasa kama sio kulipa deni kitu gani huko?
Hapo sasa nimekuelewa Bwana Mbwela. Usiogope madeni. Serikali yenyewe inadaiwa. Hata mimi unavyoniona na kigenge changu hiki nadaiwa. Nyanya hizi nimekopa, hivi vitu nazi nazi vyote hivi unavyoviona humu ndani mikopo. Hivyo hapa natafuta hela kumrudishia.
Habari shemeji Mbwela.
Safi shemeji. Hongera, umependeza.
Asante, mimi ndo kawaida yangu kupendeza. Baby, nimekuletea chakula cha mchana. Chakula cha jioni nitakuja nyumbani kupikia.
Mimi hayo mambo ya bebi ndo nimekuambia siyahitaji. Yaani jambo la bebi, mimi ukiniita bebi, mimi na allergy na kuitwa bebi. Yaani sitaki kabisa kuniita bebi.
We naye umeshaanza mambo yako, mi pikipiki inanisubiri. Shika.
Jeshi, ujue mimi sinaga swaga kabisa.
Ndugu yangu, leo umeopoa chombo. Kwa chombo cha starehe tu. Ah, pale mashallah. Ila sasa ndugu yangu sijajua wewe una malengo gani na yule binti.
Malengo ni mawili tu. Kwenda kutoa posa na ndo kinachofuata.
Yaani ndugu yangu unataka uoe binti yule.
Unauliza tena makofi polisi.
Yaani wewe unamuoa Zuchu.
Zuchu Zuleha.
Hi? Ndugu yangu wewe hujui? Yule anaitwa Zuchu. Yaani akaunti yake ya mtandaoni anaitwa Zuchu. Sasa ingia katika hiyo akaunti yake baba, angalia hizo picha zake. Hey! Baba, kama hauna moyo na wewe mwanaume rijali utapagawa. Na unavokiona kile kilivyokuwa kama nyigu, yani minyu, mara kapiga picha kaminyuka hivi. Sasa hakuna comment mbaya humo. Yaani kila mwanaume ana comment vimoji vile vya nani, vya ulimi. Yaani watu wanatamani yule binti, wale ndo pisikali.
Priskali.
Hey.
Ndo nini maana ya Priskali?
Sasa wewe ndugu yangu unakaa mjini kote kwa, yani hujui pisikali? Pisikali ni mtoto wa kike ambaye mzuri, ambaye anapenda mambo mazuri mazuri. Watoto wa mjini. Kwa hiyo sasa wewe muuza genge hapa, yule umwezi. Nakwambia kabisa mtafute mchimba chumvi mwenzio, muuza genge mwenzio ili uweze kuishi naye, lakini yule huwezi kuishi naye. Mimi nakwambia kabisa ndugu yangu.
Sasa unanishauri nini ndugu yangu Mbwela?
Mimi tena nikushauri juu ya mapenzi kuhusu wewe. Tusije tukatakana ubaya bure. Wewe mwenyewe angalia. Ila mimi nimekwambia kama rafiki yangu.
Kweli nimeamini. Sasa nimepata darasa ambalo linanifaa mimi. Niachie mimi nitamaliza kila kitu. Hizo na hasira za kumtekenya simba.
Zuchu.
Baby, karibu.
Halafu nilishakukataza mtindo wako wa kuniita baby. Mimi mtu mzima kabisa na midevu devu yangu eti unaniita baby.
Basi samahani mpenzi wangu, nisamee. Karibu.
Nijue kitu kimoja. Hizo picha zenu mnazozipiga sijui zina faida gani huko kwenye mitandao?
Hasa mpenzi, mitandao si ndo mambo ya kisasa sasa hivi eh? Ni kitu gani ambacho wewe unakishangaa? Maana sasa hivi kila mtu mambo tukutane huko Insta wapi, unajua vi like, vi comment, followers, ndo mambo ya kisasa hayo mpenzi wangu.
Aha. Kumbe ndio maana badala kujiita Zuleha umeamua kujiita Zuchu, si ndio?
Hasa Zuchu si ndo mtu anajulikana sasa hivi maarufu Tanzania nzima, huko mbele mbele wapi, sinajua. Na mwenyewe nataka kidogo nisafirie nyota.
Mimi kipato changu kidogo. Sawa? Yaani siwezi kuendana na wewe. Siwezi kabisa. Yaani sitoweza kabisa kuendana na wewe. Wewe mimi napenda mwanamke ambaye yupo, sipendi mambo ya mitandao, sijui mitandao tandio ya kwenu mnaosema, sipendi awe umo. Lakini wewe kila mara hata kupika utashindwa kwa ajili ya hiyo mambo yenu haya. Kwa mimi siwezi kuendana na wewe. Katafute mtu mnaendana naye, lakini mimi siwezi kuendana na wewe.
Nikaeke ndani.
Weke ndani kwa nani? Kwako. Hii tiketi baba. Ushapanda gari tena hujui unapokwenda. Kuanzia leo hii ninachozungumza, sitokuhitaji uje nyumbani, sitokuhitaji uje kule gengeni. Sawa? Yaani iwe mwanzo na mwisho. Sitokuhitaji tena.
Asmani, usifanye hivyo jamani, nakupenda. Usiwe hivyo Asmani. Kwa nini unanifanyia hivyo mtoto wa mwenzio eh? Kwa nini?
Nyinyi wanawake mpo kama machunusi. Unanivutavuta, unanivutavuta, unanivutavuta. Ukiona hapa kina kirefu, unaniachia. Mimi nabaki hapa. Vikombe. Napiga vikombe mpaka mwisho wa siku, nywi. Tayari nakuwa nimekufa tena, wewe unabakia na mambo yako. Nasema nilikuwa napita njia. Hapa umepita njia, nenda.
Sio hivyo Asmani, nakupenda kweli, nakupenda Asmani wangu. Asmani, usifanye hivyo, nakupenda mpenzi wangu.
Toka!
Natambua nakupenda.
Nafikiri sisi tunahangaika na fremu ya duka. Hatuhangaikagi na fremu ya duka sisi. Kampende marehemu Odemba huyu. Zuchu anaondoka kweli au masiara? Eh? Kwanza mimi nimemfukaje, yani nimemfukuza fukuza vipi? Yaani tena ndo basi tena narudi tena kwenye ubachela wangu tena. Nitakaa peke yangu kama muogo. Eh? Alikuwa anachangamsha nyumba hapa. Nyumba inaonekana imechangamka changamka. Sasa hivi tena nyumba imebaki ukiwa. Lakini rafiki yangu MBWELA aliniambia kwamba huyu mwanamke hastahiki huyu. Na yeye lakini ameniambia maneno ya maana. Na huyu unaonekana ndio wale wale. Ah, sijali. Kwani nini? Niko single. Na usingo tena raha tena. Nikienda Garden Breeze silali mpaka asubuhi, mpaka popo. Kwenda mwana kwenda. Ah, unajua ni nini? Mimi mara ya kwanza wewe nilijua kizabizabina au cha kubimbi. Maana kweli nimefika pale nyumbani namuona tena yule mwanamke yupo hivi. Anajipiga piga picha yao, ana mara hivi mara hivi mara hivi mara hivi. Ah, pale pale nilipofika nikaambia, we timua vumbi, timua, timua, toka kwenda.
Ndugu yangu, umechukua maamuzi magumu sana. Na hayo ndo maamuzi ya kiume sasa. Mimi nilitegemea wewe utatoka utaenda kwa yule bibie, na kwa sababu ndo kile kinyigu kile akikupa kidogo tu utaanza, oh, mshikaji wangu yule aliniambia hivi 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 hivi, alafu kesho na kesho kutwa Zuchu anaanza kunichukia mimi. Lakini umejaribu kuonyesha vitendo.
Vizuri sana.
Lazima unipe sifa zangu kwa sababu mimi mwanaume wa shoka kweli kweli. Mimi ni mtu wa ulimwengu wa kwanza bwana. Mtu wa ulimwengu wa kwanza, darasa langu la mkoloni la tatu chini ya miembe ndio niliposomea.
Idondoka nyoka likizo.
Sasa kwa hiyo mtu akitokezea tu eti mimi mtu wa ulimwengu wa pili. Mimi nawaangaliaga watu wa ulimwengu wa pili. Ulimwengu wa pili yani wanawahi kuyafata mambo, alafu yale mambo yanawakimbia. Unakuta yupo spidi kushinda yale mambo anayoyafanya.
Katika hivyo vipindi sasa. Nasikia mwanangu kuna vipindi vinakuja wanawake watakuwa wanawabaka wanaume. Sasa mimi ndo nasubiria hicho kipindi ndugu yangu.
Basi hata mimi nakisubiri. Ili na mimi nikimbizo tena nikumbatiwe nilewe mabusu tena.
Unapenda kubakwa?
Napenda kubakwa na wanawake lakini.
Na saa hizi
Salama tu. Nikusaidie nini?
mimi nilikuwa na shida. Nilikuwa naomba mniuzie matunda kwa bei ya jumla, maana matunda yangu mimi yameniishia na muda bado upo, ili niuze kwa bei ya rejareja nipate chochote.
Dada, hapo mimi naona hapa sio Mabibo wala sio Manzese, Tandale kwa Mtogole, Temeke, Kariakoo, sio hapa. Sawa? Mambo hayo nenda kayafuate kule. Yaani mimi ninunue kwa jumla, halafu tena na wewe tena nikuuzie kwa jumla. Si nitakuwa na achekesha alionuna hapa kwa fundi kila. Mafundi wenyewe ndio sisi, mimi na huyu bwana.
Osmani. Hebu muangalie vizuri kwanza huyo dada. Alafu vuta picha kwamba huyo ni dada yako, huyo ni mama yako, pia ni shangazi yako. Unajua asilimia kubwa sana ya wanawake ambao wanajituma wanatakiwa wasapotiwe. Msaidie tu huyo dada. Haya matunda yenyewe kuna leo na kesho. Unauza leo, kesho, siku nyingine unatupa matunda hapa ameharibika. Sasa huyo ukimpa akitembeza humo anakuwa anakurahisishia wewe biashara. Hata ukipata 200, hata ukipata shilingi 10, basi ni faida hiyo. Muuzie aende akatembeze na yeye apate chochote kile. Inawezekana huyo alifanya biashara alafu amemaliza, lakini mahesabu hayajakaa sawa. Kwa hiyo anataka amalizie huu muda wake kupata mahesabu kamili.
Hey. Naona kabisa mtu wa ulimwengu wa kwanza anaingia katika mtihani wa ulimwengu wa pili. Ulimwengu wa pili unaenda puta puta. Yaani mambo yao very fast. Leta!
Asanteni sana.
Haina haja hiyo. Hapa si kama kwa muuza majeneza afu anakuambia karibu tena.
Dada, samahani sana. Naweza kupata mawasiliano yako?
Mbwela. Unafeli wapi? Namba za simu za kazi gani tena? Au unataka wewe mteja wa kudumu?
Tulia bwana Osmani wewe.
Kaka, mimi simu sina, lakini labda nikupatia dada yangu maana naishi naye.
Lakini si unapatikana muda wote katika hiyo simu ya dadako?
Ukimpata naambia tu nipe niongee na Zabibu.
Basi sawa, haina shida, naomba.
06264466.
Sawa, nikipiga nimuulizieje?
Naomba kuongea na Zabibu.
Wewe ndo Zabibu mwenyewe. Sawa, haina shida.
Aya, kwa elini.
We nenda tu.
Pata ndizi Bukoba.
Unaona? Kanunua hapa ndizi, anaenda kutangaza pale ndizi. Wateja wote anawataka achukue yeye.
Sasa tatizo liko wapi Osmani? Biashara matangazo. Wewe umejenga kibanda hichi kwa uvivu wako, ukae hapa uweke miguu juu. Mwenzako kachukua beseni anatembeza ndizi.
Sasa umechukua namba ya nini?
Hapo sasa ndo ulipopaacha. Namba hii ndugu yangu nimechukua. Umeona huyo mwanamke? Huyu ndo mwanamke haswa. Huyu ndo mwanamke wa kutengeneza naye maisha. Sio kama wale wapiga piga picha wale wa kuenda kujitupia mitandaoni. Yule mwanamke wako yule Zuchu. Huyu ndo mwanamke ambaye unakaa naye ndani anakupikia na yeye anajituma analeta.
Ina maana unataka kuniambia kwamba yule umechukua namba kwa ajili yangu?
Kwa ajili yako tena? Kwani mimi sio mhitaji?
Ah, Mbwela bwana. Hiyo namba si unipe mimi ndugu yangu.
Wewe bwana wewe, nimechukua namba kwa niaba yangu mwenyewe. Wewe ulinikataza hapo nisichukue namba, mimi nimechukua namba. Sasa tatizo liko wapi Osman?
Mbwela. Chukua basi hata hizi nazi ndugu yangu unipe hiyo namba.
Ah, sasa mimi nazi za nini sasa?
Ndizi je?
Ah, mimi sitaki ndizi.
Embe?
Mwanangu unaninyenga nyenga, yani unaitaka namba.
Sawa.
Nakupa namba. Ngoja nikupe hii namba. Wewe rafiki yangu bwana, mimi nataka nikupe mtoto mzuri. Yule ndo mtoto mzuri ambaye wewe unaendana naye. Mnafanya biashara moja.
Si ndege wafananao ndio warukao tena.
Mpigie basi sasa hivi.
Ah, simu nitampigiaje saa hizi? Saa hizi anauza ndizi pale. Nitamchanganya bure. Kwanza si mwenyewe hana yule. Hadi kwa dada yake kule.
Hata hivyo nimekustukia wewe domo zege.
Ah, mimi sio domo zege, mwili tu ndo mzito lakini mdomo si unaona unachangamka. Ah, watu wanasemaga hivi nguruwe haramu lakini kula aliyenona. Mbwela we! Ah. Karibu Zabibu.
Asante sana. Hii ni nyumba yako au umepanga?
Hapa mimi ni nyumbani kwangu ambao wazazi wangu walijenga hapa. Baada ya kujenga nini wakahangaika hangaika we wakaamua kununua hichi kijieneo. Baada ya kununua hapa eneo hili hapa kaona tukale pension kijijini. Kwa hiyo wameenda kule kula pension kijijini, wakaamua niache hapa mtoto wao niendeleze maisha yangu. Kwa hiyo unaona chumba hiki hapo iko chumba iko kina mvulana Msela Nondo humo ndani ndo anaishi. Lakini yeye ananiuzi, ananikera. Afanye usafi. Mpaka saa nyingine naamua eti niende nikamtafutie Kigoma huku nimletee Kigoma kuto kufanya usafi, lakini kwa kuwa umefika wewe hakuna shida. Nikaona wewe nitengeneze kibanda changu kile naonesha mpira mpira mapicha picha. Lakini umeme ule pale umeona ule. Nitaka nishushe tu pale niweke pale umeme nianze kuandaa banda la video. Lakini nikaona gharama zote za nini, nikaachana nalo. Baada ya kuachana nalo nikaenda kuweka banda pale lile la nyanya, vitunguu, nini mengine mengine, ndio nikaamua kufanya biashara ile pale.
Sawa. Mimi biashara zangu kama unavyozijua zile, nauza matunda na naishi na dada yangu. Sikubahatika kupanga. Lakini mipango yangu yote kwenye biashara zangu, kama Mungu akifanikisha wepesi, na mimi nipange niwe na mji wangu.
Zabibu, this is my house. Hii nyumba si hapa hii. Hakuna shida kabisa. Unaweza ukawa wewe ndo mama mwenye nyumba hapa. Ukawa tunaendesha hapa maisha yetu. Mbona hamna tatizo kabisa Zabibu?
Sijakuelewa, lakini maana yako nini?
Mwanangu mimi nahitaji tuwe pamoja. Mimi na wewe. Ili tupate watoto tuwe na familia.
Hiyo sawa, hiyo inawezekana. Lakini mimi nilikuwa na ombi moja tu. Kama ni kweli unanipenda, usinipotezee muda, yani twende nyumbani kwetu Iringa nikakutambulisha kwa babangu na mamangu. Ulipe mahali ndo tuishi wote.
Zabibu, kiukweli mimi nipo radhi, lakini si unaona mimi kazi yangu mimi ungaunga mwana. Hiyo kutoka hapa na hela nini kwenda kwenu huko, tuende nikatoe hela mahali, mambo kibao. Mimi nadhani kiukweli Zabibu, kama inawezekana tuishi tu kama wachumba, baadaye tutaoana.
Lakini mimi sijahitaji masherehe kama unavyodhania. Mimi nimehitaji tu wewe ufike kwa wazazi wangu wakujue, ili niwe nimetoka pale kiheshima. Na ulipe tu mahali yoyote, hata kama una shilingi 2000, kimsingi tu nimetoka kwa uhalali pale.
2000. Yaani nakuwa najilia tu vitu vyangu yani. Nabebwa, napelekwa chooni, usiku kucha kwa 2000 hiyo hiyo. Mbona kama surprise hii? Haijawahi kutokea. Wanawake kama hawa duniani wachache. Bwana, hii ni hatari hatari. Hii 2000. 2000 atakukopa, mimi nitakopa. Nitakuwa narudisha tu marejesho kidogo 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 mpaka namaliza. Lakini kukukosa wewe Zabibu, ni bora nikakosa mguu kuliko ni kukukosa wewe.
Hivi wewe mtu wa wapi eh?
Kwetu si ni Iringa.
Iringa. Eh? Kamwene. Watu wa wo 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 wo. We, hapo tena nimefika tena. Yaani nitanenepa kwa muda mchache tu. Kukukosa wewe Zabibu siwezi. Eh? Mimi nakupenda na nahitaji nitulie na wewe. Ndio maana nimekufuata wewe. Mimi sio kama sina akili. Mimi ni mwelevu. Kwa hiyo mimi upo razi?
Basi sawa, mimi nimekubali. Ngoja mimi niondoke.
Ah, we Zabibu bwana jamani. Unaniachaje badala ya kiss me for my life?
Tawasiliana.
Ah, mawasiliano Ubungo. Jamani. 2000. 2000 najiona kama vile nimekutana na malaika. Alafu eti ananiambia kwamba nakupenda Asmani muuza genge. Nsije nika expire date hapa. Bwana 2000. Ah! Wazazi wangu msirudi huko kijijini. Msirudi. Mjini, mjini shule bwana. Mjini ukiwa baba mwenye nyumba nakupenda. Msirudi kabisa huko. Nikae hapa hapa tena na mimi tena niwe napikiwa pikiwa hapa kidogo kidogo, alafu sasa nikitoka asubuhi nilivyokuwa na makusudi majirani watanisoma namba. Naenda na kitaulo kule choo kipo hapa. Ibweni. Leo Asmani muuza nyanya leo nanawishwa. Tali. Hakika limepikwa na likapikika. Yaani naona kama vile nimeokota dodo na mchani wake. Yaani tembele tu, yani ugali tu tembele, lakini utafikiri nyama. Na ngogo ngogo nini hizi nyanya chungu, yani ndio usiseme. Kitu kimenoga na kikanogeka. Yaani naona kabisa kabisa kama nakula nyama. Yaani kama nakula kuku. Wazungu wanakuambia ho ho.
Sasa hapa sijakaa nikatulia, nimepika haraka haraka tu majani ya matembele hayo na nyanya chungu. Je, nikaamua nikakaa haswa jikoni nikatulia. Napika mimi.
Mama, wewe utaniua wewe mtoto. Yaani mimi ndo tayari nishaloea kwako. Mimi unajua nishazoea kula kula mapengeni kule, mama ntilie wale wanaleta tu chakula chao wametia amira. Nikila leo nashangaa na vimba upande huu na kuwa bouncer huku mwembamba. Nikila huku basi siku nyingine nashangaa huku na kuwa bouncer huku na kuwa mwembamba.
Sawa. Nje ya kuja kukupikia kuna kitu kingine nimekuja kukifanya kwako.
Kipi tena? Bwana mtoto wa Iringa. We mtoto wa Iringa. We mtoto wa Iringa utaniua mimi. Utasababisha majirani waniroge.
Kitu mimi nilichokuja kukifanya. Nimekuja kukagua hicho kitanda chako kama kina kunguni au la hasha.
Ah! Mama fanya upesi. Maana kuna kunguni wengine wakianza kushambulia utafikiri fidifosi, wanakuja hivi hivi. Wakija hawa hawachagui kwa kung'ata. Mara hapa, mara mwingine kakudandia huku, mara mwingine kakudandia huku. Kula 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 tuende tukakague.
Cha maneno yako bwana, hebu kula huko.
Ah! Tuli haraka haraka uende ukakague.
Na ndo lazima nikakague, maana kitanda usichokilalia huwezi kujua kunguni wake.
Ni kweli. Mama, naona kama dunia yote ni ya kwangu. Halafu hamna mtu mwingine kama nipo na wewe tu. Katika bustani tena ya Edeni tunaruka tena Adamu na Hawa. Shetani tena kae pembeni mama. Au tena mara umegeuka hivi, mara nini, mara nini. Najua, lakini usije ukanisaliti kama Delila alivyomsaliti Samson.
Kula bwana, acha maneno mengi.
Jamani! Nicheke nenepe na tembele langu.
Kula haraka ukakague kunguni. Fanya upesi. Kunguni wa umu wana hila. Ukimbinya mmoja akifa tu watu wajua kuna mauaji yanafanyika upande wa pili, wanaandamana. Utashangaa na kuja mwenzie na kibendera, mara kimeandikwa oh, sitaki uue na ukiua mimi na wewe tunaandamana. Wanakuja haraka haraka. Jamani. Wewe zabibu wewe. Usije ukanisababisha nikachuma zabibu yako.
Ehe, ikawaje sasa?
Wewe unafikiri vipi ilikuwaje? Alipokuja akaanza kuangalia nyumba juu mpaka chini, kasema, "He, huyu vipi huyu? Anataka kuichamba nyumba nini huyu?" Mara akaanza, hapo umepanga au kwenu? Nikamwambia hii nyumba yangu mimi. Hii nyumba yangu. Hapo nilipopanda panda matembele hapo ni kwa sababu yangu mimi. Nianze kuongeza vitamini kwa ajili ya hayo matembele tena. Unaona? Mara kidogo akaanza sasa itakuwaje mimi unania na mimi? Nikamwambia mimi nia na wewe nayo tena kubwa tu. Akaanza kunishika, mtoto kalala hapa ujue hapo. Akaanza kunishika. Asumani, nataka twende ndani kwako nikakuchambue kunguni. Nikamwambia kweli wewe kunguni? Hivi mimi nataka nichambuliwe kunguni? Wewe ushawahi kuchambuliwa kunguni bwana?
Ah, bi bado.
Mimi mwenyewe sijawahi kusikia. Mimi nasikiaga tu watu wanachambuaga kama karanga, lakini sio kuchambuliwa kunguni. Mimi mwenzako bwana nishachambuliwa kunguni hapo unavyoniona sina hata kunguni mmoja. Hey, hiyo nyimbo ya Tigo baba. Kama kaingia ndani mara anapiga piga chafya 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 chafya. Nikaona huyu nini tatizo? Nikamweka barakoa. Akaingia ndani kwangu akaangalia, hey, mbona kupo hivi? Kweli chumba ni mwanamke bwana. Alivyoingia mule ndani kumesafishika, mimi mwenyewe ninatamani napatamani kukaa. Kumbe bwana mtu uchafu kiwa chumba chako kikiwa kichafu utamani hata kukaa, lakini chumba chako kikiwa kisafi, mbona unawahi hata kurudi kutulia nyumbani kwako tena?
Pamoja na hayo yote, hebu niambie Osmani, una malengo gani na yule binti? Au unataka kumchezea tu?
Mimi yule na malengo lae. Tena nakushukuru sana wewe, umenitoa sehemu sio sahihi, ukanifutafuta ukungu kwenye macho, umenipeleka sehemu sahihi. Yule nataka nimuoe, sio masiala. Yule bwana kumbe kabila lake Kamwene. Ndo kabila lake. Kwa hiyo mimi nataka nimuoe yule, tena kanipa hati punguzo shilingi 2000. Mahali 2000 kaka. Bukubuku mbili, mia mia hizo 20, 200 200 10.
Hiyo hati punguzo kweli hiyo. Sasa ndo maana mimi nikakwambiaje? Nilivyomuona tu yule mwanamke mara ya kwanza, nikakwambia huyu ndo mwanamke wa kuishi naye. Huyu ndo mwanamke wa kutengeneza naye familia. Huyu ndo mwanamke wa kutengeneza naye maisha. Sijui umenielewa vizuri?
Nimekuelewa ndugu yangu.
Tofauti na wale wanawake ambao unaona kwenye mitandao kama yule demu wako sijui Zuchu yule. Yule angekusumbua kweli, mimi nakwambia. Kwa sababu unajua kwanza mwanamke ambaye anashiriki sana mitandaoni mara nyingi hajui jinsi gani ya kuenda penzi lake. Yeye anakuwa kwenye mitandao kutafuta tu wanaume wapya kila siku. Na ndio maana unakuta wanajikuta wao wazuri kuliko kitu chochote kile, kwa sababu kila mwanaume anamfuata mtandaoni.
Bwana huyo chuchu sijui Zuchu atajijua mwenyewe na uchuchu wake ansi sijui huko. Atajijua mwenyewe.
Nani?
Nani? Rehema. Nakuja bwana. Bwana, huyu Rehema bwana. Kaja anataka kuchukua nazi akamtengeneze mme wake. Atulie tuli kwenye kindoo. Bwana, Rehema. Ngoja.
Habari yako?
Salama.
Dada, nina matunda hapa kwa ajili ya afya. Nina ndizi kwa ajili ya wali, maparachichi kwa ajili ya wali na embe kwa ajili ya juisi. Sijui nikuhudumie ipi.
Wewe dada vipi? Unaona napata vitu vyangu afu unaniambia mambo ya matunda mimi.
Lakini matunda ni mazuri kwa ajili ya afya.
Zabibu.
Ndiyo, mimi Zabibu, wewe umenijuaje?
Zabibu, hebu acha masiara. Yaani unikumbuki kabisa mimi. Hebu nitizame vizuri kwanza.
Hapana, sikukumbuki.
Zabibu, you are not serious. Yaani unikumbuki mimi. Zabibu,
Velo ulikuja kusoma Iringa.
ama kweli milima ikutani, binadamu anakutana. Hebu kaa kidogo kwanza hapo tuongee.
Jamani Velo, umebadilika, umependeza, umekuwa mzuri.
Yaani Zabibu, una miaka mingapi hapa Dar es Salaam?
Mimi nilipomaliza tu shule nilikuja hapa. Vipi nawe una muda gani?
Mimi sina muda mrefu sana, lakini maisha yangu hivyo yananinyokea.
Naona hata mimi ulivyopendeza, yaani umekuwa mzuri.
Zabibu, yani mbona umekuwa hivyo, umebadilika? Yani tofauti na shule, yani umefubaa.
Maisha ndio hivyo, ni magumu, ndio maana nimeamua nijishughulishe kidogo na biashara ya matunda.
Yaani tangu kipindi kile mpaka leo umefikia kuuza matunda kweli Zabibu?
Niko naishi na shemeji yako na yeye anafanya biashara ya matunda, ila yeye yupo kwenye kigenge, mimi ndio natembeza tembeza kama hivi ninavyoona. Lakini maisha yanaenda.
Aya, sasa tushakutana, inabidi tubadilishane mawasiliano, tuendelee kuwasiliana shoga yangu.
Na mimi nataka tuwasiliane sasa, sijui hapo tutakuwa tunawasiliana wasilianaje? Maana mimi sina simu.
Si unanipa hata namba shemeji, kuna shida gani?
Nimekumbuka. Sawa, haina shida, nitakupa namba za shemeji yako, lakini na wewe itabidi uniandikie za kwako kwenye karatasi, nitakutafuta.
Haina shida shoga yangu. Mwenzako naishi Mikocheni, nimeolewa na kana shemeji yako.
Wewe Asmani wewe. Asmani mume wangu.
Tu tu tu.
Ndio nini sasa unalala unajiachia, huna hata wasiwasi?
Ah, mimi sijiachii Zabibu. Leo ni siku ya kupumzika kwetu. Yaani pasa nitulie ili nipumzishe mawazo. Na vile vile usione hapa kama mimi nimepumzika. Hapa mimi kila nikivuta hivi harufu sisikii manukato yote yanayotokea humo ndani. Au sijui ndio paka kalala kwenye jiko au vipi?
Achana na mambo ya chakula. Chakula kinaiva sasa hivi tu nitakutengea utakula. Mume wangu, mimi nataka kuulizia masuala ya simu. Hivi kwa nini kila siku nimekuwa naimba wimbo mmoja tu? Kwa nini unanifanyia hivyo?
Yaani swala la simu tu mambo yangu hajakuwa vizuri. Mimi mwenyewe ndo kama hivi kula kwa rubananga, kupata kwa bahati mbaya. Kwa hiyo mimi swala la simu hilo yani usijali, siku nikipata hela lakini. Nikipata hela na kununulia bonge la simu na kuona chiti chati nini mambo mengine yanaendelea.
Achana na mambo ya smart. Mimi sihitaji hata hiyo mitachitachi yako. Kama simu ndogo tu imekushinda siku zote hizo unanipigia Kiswahili touch ndio utaweza. Mimi nataka tu hata simu ndogo. Achana na hizo mambo, naomba simu yako. Kuna rafiki yangu nimekutana naye jana nataka nimpigie.
Mimi ninalo tena.
Na simu yenyewe umejiunga, sio kama nachukua na menya menya hapa napiga simu salio hamna.
Ah, hiyo simu wa muuza nyanya. Salio ni masaa 24. Haipungui haizidi.
Hello Velo. Niambie shoga yangu, mimi Zabibu. Hii namba ya shemeji yako, si nikwambia naishi na shemeji yako. Sasa mimi nilikuwa naona uje kesho kwa sababu kesho nina muda mwingi tu wa kutosha, afu shemeji yako anatoka anaenda kibaruani. Basi utatumia namba hii kwa sababu nitakuwa nayo. Nitachukua simu yake nitabaki nayo mimi ili tuwasiliane. Haya sawa Velo, karibu sana.
Amesemaje?
Sema kesho atakuja. Kwa hiyo kesho unavotoka kwenda kibaruani mimi itabidi uniachie simu.
Sasa mimi hiyo simu kesho na kazi nayo.
Natakiwa niende nikachukue tenga la nyanya niende nalo pale kazini. Wewe tena unataka hiyo simu tena.
Achana na hizo habari za kwenda na simu bana. Wewe itabidi kesho uondoke, mimi nabaki na mgeni.
Mbona kama vile nafukuzwa katika mji huu? Mimi inabidi yani kama ikiwezekana mimi niende naye, mimi nitamuelekeza atafika. Lakini simu niende naye.
Kwanza rafiki yangu mwenyewe alivyo mcharuko mcharuko. Sitaki hata aone pua yako. Wewe asubuhi unavyoamka kwenda mizunguko yako niachie simu, ukirudi simu yako utaikuta.
Aya. Huyo anayekuja kweli mwema huyo. Mgeni mbona unamfanya haraka haraka tu, anakuja tu haraka haraka wakati sisi wenyewe hatujajipanga. Umo ndani ukipangalia umo ndani chumba chenye kipo kama holu. Yaani unaweza watu wakasema bwana mlete Messi humu ndani, weke kule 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 magoli huku magoli, watu wacheze mpira. Si akija hapa rafiki yako kama ndo kizabizabina tena, akija tena ndo anaanza kututangaza huko nje. Wewe unafikiri kuna nini?
Lakini rafiki yangu toka tunasoma.
Haijalishi.
Hana shida bwana, hawezi kufanya hivyo. Ila rafiki yangu ni mapepe mcharuko sana, sitaki uonane naye. Kwa hiyo wewe kesho utaamka asubuhi utaenda kwenye mambo yako tu.
Sasa kama unashindwa kumwamini ndio unamleta humu ndani. Asija akatutangaza. Sisi bado hatujajipanga. Asija akakutangaza kabisa. Ni bora ukamwambia hivi bwana, sisi hatupo, tunaondoka, tupo mbali, kuliko ni kumleta humu ndani. Mwisho wa siku ataanza itakuwa sio vizuri.
Siwezi kumfanyia hivyo, ni mtu ambaye nimemzoea, afu ni rafiki yangu wa muda mrefu toka tunasoma.
Hii mtu mnafiki anaga kusoma. Mtu mnafiki masaa yote yeye anataka tu kuangalia wewe huyu kafanya nini, huyu kafanya nini, ili apate la kuongea. Hata kama rafiki yako umesoma naye, hiyo kazi bure, mke wangu. Sawa lazizi wangu, ni bora umwambie bwana asije.
Mimi siwezi kufanya hivyo bwana, ni mtu ambaye namheshimu afu nimemzoea.
Kalagabaha na uboti wako. We hiyo nyama hiyo ya mgeni ilitakiwa umpikie kesho. Wewe unapika leo, shauri yako. Kama kesho hajakuja hapa, ale mitembele tena inayo minyanya, avimbirwe aondoke zake.
Karibu sana rafiki yangu Vero. Jisikie uko nyumbani. Hatuweza kuingia ndani kwa sababu ndani kuna joto na umeme humu ndani hamna.
Asante. Sasa wewe Dazabibu, nyumba haina umeme na joto hili la Dar es Salaam, huko ndani kuna lalika kweli?
Kulalike wapi? Hivyo hivyo tu tushazoea. Wakati mwingine tunakaa hapa nje mpaka saa 6, alafu tunaingia ndani kulala.
Eti umezoea. Unajua unanishangaza. Yaani wewe Dazabibu, ninavyokujua mimi, Dazabibu enzi hizo shule, ulikuwa una shepu nzuri, ulikuwa yani upo vizuri. Sasa hivi umejifubaza, eti unauza matunda. Kweli umelizika na maisha haya? Ehe, hebu niambie. Huyo shemeji kwanza hapa unaekaa naye mganga kienyeji au maki naona mabanda pale na mikeka mikeka.
Vero bwana, sasa kwa nini unaniuliza hivyo? Nafanya biashara tu ya matunda kama mimi.
Umemchagua muuza matunda mwenzio. Yaani wewe sio kuishi kwenye shida kama hizi Dazabibu. Yaani wewe sio kuishi kwenye maisha ya shida kabisa. Unajua wewe mzuri. Dazabibu wewe mzuri, hebu jiangalie kwanza. Yaani wewe mzuri kuliko hata mimi. Hebu nyanyuka ujiangalie jinsi ulivyo kuwa mzuri, yani ujitathmini mwenyewe. Nyanyuka basi, janjaruka, umekuwa umekaa lezilezi tu. Toa hili limtandio, eh? Toa. Hebu angalia shape yako, mashallah. Geuka kidogo basi. Ujioni ulivyokuwa mzuri hata aibu uone unakaa maisha kama haya. Haya, kaa chini. Sasa hapo dadangu, mimi nataka nikubadilishe. Yaani nikubadilishe kabisa. Nipe siku hizi 4. Yaani ukikaa na mimi unatembelea gari.
Kwa hiyo mimi naweza nikaendesha gari kweli?
Swali gani unauliza? Yaani usiendeshe gari wewe kwa kipi hasa? Yaani hivyo ulivyokuwa mzuri. Yaani hapo ukishatoka hapa na kupitisha saluni kwanza na kubadilisha hizo nywele zako za 2500, unasuka yani unakuwa sio, unanielewa?
Sasa nafanyaje fanyaje?
Hiyo kazi niachie mimi. Yaani maisha yako kishayakabidhi kwangu.
Yaani dakika sifuri tu unabadilika. Yaani hapo kazi kwako mama, ukubali kusuka au kunyoa. Hivi Da Zabibu, unajua wewe wazazi wako kupa jina la Zabibu walikutabiria mazuri. Yaani wewe hapo ulipo ushajibadilisha, umekuwa nyanya chungu tena nyanya mbovu. Haziliki kabisa. Yaani hapo kazi kwako mama, ukubali kusuka au kunyoa. Fanya unisindikize.
Sasa usubiri hata ugali na wewe.
Nile ugali, mimi wakula ugali. Mimi vitu laini laini, yaani mimi vitu laini laini, mambo yangu safi, sili ugali mimi. Wewe hapo utaniandalia ugali, dagaa, mlenda. Mimi na ugali wapi na wapi? Labda kama ugali kuwe na kuku pembeni kidogo, eh? Ndo mambo yangu hayo, mimi sili ugali. Fanya tu nisindikize, muda unaenda.
Basi sawa, subiri niingize vitu ndani ndo nikusindikize.
Tunakaje mazingira haya? Aje achangamke mimi. Shikuru. Eti umezoea. Unajua unanishangaza. Yaani wewe Da Zabibu ninavyokujua mimi, Da Zabibu enzi hizo shule, ulikuwa una shepu nzuri, ulikuwa yani upo vizuri. Sasa hivi umejifubaza, eti unauza matunda. Kweli umelizika na maisha haya? Ehe, hebu niambie. Huyo shemeji kwanza hapa unaikaa naye mganga kienyeji au maana naona mabanda pale na mikeka mikeka. Swali gani unauliza? Yaani usiendeshe gari wewe kwa kipi hasa? Yaani na hivyo ulivyokuwa mzuri. Yaani hapo ukishatoka hapa na kupitisha saluni kwanza na kubadilisha hizo nywele zako za 2500, unasuka yani unakuwa sio, unanielewa?
Sasa nafanya yaani mimi Zabibu mwaka huu kweli nimeingia cha kiume. Ah! Yaani mimi wa kumvumilia huyu muuza genge kila siku nakula ugali matembele. Nimebadilishiwa mchicha, nimebadilishiwa mlenda. Maisha haya mpaka lini Zabibu mimi? Nimechoka, nimechoka, nimechoka.
Zabibu. Zabibu. Nimetoka huko nazunguka naita nini? Kumbe upo huko. Nimetoka huko mimi nina njaa ile mbaya. Nikajua saa hizi nikifika nyumbani mimi nakula. Kumbe ndo kwanza unachambua belega.
Asmani sio belega hii, huu mchicha.
Ah, kumbe mchicha. Mimi nikajua belega.
Hebu acha maneno mengi kwanza, hebu kaa, nataka kuongea na wewe.
Kabla hujaanza kuongea, otea nimekuletea zawadi gani?
Wewe vipi? Yaani zawadi unayo wewe. Kununua ununue wewe, afu mimi niotee, mimi malaika.
Ah, unaweza ukaotea tu. Kwani kuna tatizo gani? Umeona hiyo? Umeona? Kuna mtu kaja pale. Oh, nije 20,000. Nikamwambia 20,000? Ah, mimi 20,000 sitoi. Akasema nije 15,000. Nikamwambia ah, 15,000 siwezi kutoa, labda 7,500. Ndo akanipa. Maisha magumu mke wangu, hebu shika uione. Umeona chombo hiyo? Kitu mpya.
Yaani wewe mizunguko yako yote, hangaika yako yote ndio umeamua kuniletea zawadi ya simu hiyo. Yaani unaletea mimi kiswaswadu. Simu ambayo haina kamera wala siwezi kuingia kwenye mitandao. Yaani siwezi hata kujipiga picha nikasema najiposti. Unaletea kisimu kiswaswadu hicho. Hivi wewe mimi unanichukuliaje? Unanionaje mimi?
Wewe umesema bila simu unaweza ukaishi. Na maisha yako nimekukuta bila simu. Mambo ya simu sijui unataka simu ya kutachitachi, sijui ya kufanyeje, sijui ya kujipiga piga picha, sijui ya interneti. Mambo ya kupiga picha iachie kamera. Mambo ya interneti iachie kompyuta.
Hem, niachie mambo yako ya kizamani mimi wewe. Hivi mimi unanichukuliaje kukuvumilia kila siku hapo unaonyesha mchicha, matembele, sijui milenda, kila siku lazima nitakuvumilia hivyo hivyo. Mimi nakuuliza unanichukuliaje wewe? Unanionaje? Hebu niangalie kwanza vizuri. Mimi unanionaje? Unanichukuliaje? Hebu niangalie mara mbili mbili. Eh? Na kwa taarifa yako, ile safari ya kwenda Iringa mwezi wa 12 nimeicancel, haipo. Maana nilikuona tu hata ile siku nakwambia mahali shilingi 2000 umekaa unachekelea kaka. Mimi nakuelewa kwa shilingi 2000 mimi.
Hi, nyi wanawake nyewe mkoje nyinyi? Mbona mnabadilika badilika kama kinyonga? Mara nyeupe, mara pinki, mara nyekundu, mara blue. Shilingi 2000 si umetaka mwenyewe.
Asumani, eti wewe mwenyewe si ndio umesema kwa shilingi 2000 tu, hukunielewa. Pambana kuweza kunipata.
Hii, kwani tupo vitani? Hawa wanawake wakuja hawa? Wanawake hawa wakuja. Kwani tatizo ni nini? Aha! Alikuja rafiki yako Levelo. Alikuja Velo hapa eh? Kweli kila mwalimu ana mwalimu wake. Yaani Velo kaja kaliseti dishi, dishi limesetika. Likigeuzwa huku chenga, kule chenga, upande huku chenga, yani chenga chenga tu. Ah, siwezi kukubali we mapenzi yangu apotee bure bure.
Bwana vipi? Mbona umenitisha sana? Unanipigia simu haraka haraka, unaniambia nije. Kuna tatizo gani?
Umeona hii simu? Umeona?
Ndiyo, hiyo simu umeinunua jana kwa John Chua, aka Joe.
Huwezi kuamini. Hii simu tena Zabibu haitaki. Zabibu tena haitaki hii simu. Na wakati mara ya kwanza namwambia vipi bwana akanambia mimi nitaishi na wewe tu, hata mambo ya simu tena sifanyaje? Sihitaji. Nitakaa na wewe bila hata simu. Mimi nikamwambia haiwezekani, nitanunua simu ili tuweze kupigiana, wewe ukiwepo huko na mimi nikiwepo huku gengeni kwangu tunawasiliana. Halo, nipigie. We mama tena nipigie. Ndio hivyo, lakini haitaki sasa hivi eti.
Mbona kama hicho kitu ambacho unachoniambia akiingia akilini? Yaani Zabibu amekuwa kama mungunye, yaani anaharibika ukubwani. Mbona kitu ambacho sio kitu cha ukweli? Unamsingizia bwana.
Nimempa hii simu ili aweze kutumia, mimi nimeinunua kwa ajili ya kumpa yeye. Na yeye kasema hivi, sitaki simu hiyo, naitaka simu ambayo kubwa ili niweze kwenye harusi tukienda kuoana niwe napiga picha ili watu wa kwenye nani kwenye mitandao huko waweze kuona picha zangu wakati umenioa. Na unaniletea simu kama hii, mimi sihitaji tena. Akanipiga nayo hii simu. Sawa? Nikamwambia sasa kwa nini tena inakuwa hivi? Akaniambia hivi, tena ile safari ya kutoka hapa kwenda Iringa sahau. Hakuna tena ndoa ya shilingi 2000. Na kuona tu ulivyokuwepo hapo, nilivyokuambia swala la ndoa 2000 umeshangilia.
Kwa maelezo yako hayo, Zabibu sasa amebadilika. Sasa hapa itakuwa kuna kitu si bure. Kuna tatizo baina yako wewe na yeye, au kuna mtu ameshaanza kumshikashika masikio, kwa sababu hawa mabinti ambao wanatoka huko mikoani huko, wakitoka mkoani wakifika mjini, wakikutana na watoto wa mjini, basi wanaendeshwa. Kwa hiyo hapo lazima kutakuwa na mtu ambaye anawaendesha.
Aha. Hapo sasa nishaanza kupata picha. Juzi alikuja rafiki yake. Alikuja rafiki yake nyumbani. Anaitwa Vero. Wakati anatembeza tembeza zake zile nani yale matunda, walikutana barabarani. Walipokutana barabarani wakaandikiana namba. Yule mwanamke alivyokuja nyumbani akawasiliana kwa kutumia simu yangu. Ila alichokuwa anadai cha kushangaza, anasema kwamba mimi sitaki kuonana naye yule mwanamke. Unaona kwamba ni mcharuko.
Hapo hapo. Hapo hapo ndugu yangu, hapo hapo. Hapo mkeo amekutana na bawabu sasa.
Bawabu? Bawabu ndo nini?
Bawabu bwana ni neno la Kiarabu, lakini maana yake ni bawabu ile ambayo inakaa kwenye mlango au dirisha.
Aha, bawaba.
Ehe, hiyo bawaba hiyo. Sijui umenielewa vizuri. Sasa hapo mkeo amekutana na bawaba.
Kwa hiyo mke wangu mimi amekuwa mlango.
Hapo mkeo ameshafunguka. Unajua hawa watoto wa kike hawa wakikutana kundi la wanawake aidha watatu au wanne, mara nyingi mmoja hapo anakuwa bawabu kwa wenzake, na huwa anapenda kuwashikilia akili wenzake ili kuwaendesha anavyotaka yeye. Sasa huyo mkeo tayari ameshapata bawabu wa kumuendesha. Cha msingi, kaa na demu wako, mweleze, mwambie kwamba huyo mtu ambaye yuko naye sasa hivi Sio sahihi kwake, atampotosha.
Eh bwana, umeongea neno zuri hilo, halafu mimi sijalitegemea. Ngoja sasa hivi nifunge hapa, maana nasikia chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Zabibu. We Zabibu we. Zabibu. Kaenda wapi? Eh? Sawa, hata kama umeenda kwa majirani, ndio mlango uache wazi. Eh? Mlango upo wazi, hajui kama siku hizi na yenyewe kuna mafionso. Mafionso akija kiingia humu ndani kuna kiakiba changu. Wakikichukua tena mimi ndo nimefeli tena. Eh? Akichukua zile ndala ndo nitatembea peku. Watakuja kuibadi chaga. Anataka mimi nikilala nitumbukie. Eh? Huyu mwanamke wa aina gani? Mbona sasa hivi naona vibweka bweka zaidi ya vibweka? Ngosha mpangaji wangu.
Sasa hizi baba mwenye nyumba.
Ah, salama, tunaona nimekusumbua kidogo.
Hamna shida baba.
Niko na mwangalia shemeji yako, simkuti, mlango kaacha wazi. Eh? Siku hizi kuna mambo yameendelea ya chafu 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 chafu. Kuna wezi siku hizi wanakupiga ngeta tap. Wakishakukamata hivyo wanakuambia taja namba zako za siri. Wanatembea na wakala siku hizi. Wanaenda kidigitali. Eh.
Sasa baba mwenye nyumba, mimi shemeji ameniachia vitu hivi viwili. Ngoja nikuletee.
Ah, sawa. Chipsi kuku ni nianze kununua meno tena. Hau chipsi nani? Chipsi mayai. Ameona tena mme wake nikija nisipate shida. Nile tu nibonjo bonjo zile chipsi kuku na chipsi mayai nile nile.
Cha kwanza amesema nikupe hili beseni. Amesema hilo beseni ukampe mwanamke mwingine. Yeye ameshindwa.
Wewe unajua yuko wapi?
Mimi sijui. Na kingine amesema nikuachie hii barua.
Ameshindwa hata kukupa bahasha.
Hajanipa na sijui ameandika manini humo.
Basi amefika. Hamna, usijali. Wewe nenda.
Ai.
Nenda kaendelee kulala baba. Mbona kazi sasa hivi? Huu si mkasa wa bosi huu. Huu mkasa wa bosi kabisa huu. Soma mwenyewe barua hii uione. Shika mwenyewe barua usome.
Kwako mpenzi Asumani, ni matumaini yangu u mzima wa afya. Utakapo hali yangu mimi si jambo. Dhumuni la kuandika barua hii ni kutaka kukupa taarifa kwamba nimeamua kuondoka nyumbani kwako na kwenda kuanzisha maisha yangu mapya. Najua uamuzi wangu utakuwa mgumu sana, lakini nimeamua kufanya hivyo kwa kuwa napenda sana kuishi vizuri. Na ndiyo maana siku zote katika maisha yangu nilikuwa nafanya kazi kwa bidii, nikizunguka mtaani nikiuza matunda huku jua likinichoma, nikipambana na maisha yangu. Na wewe baki na maisha yako salama na mimi nibaki na maisha yangu. Hii ni kama talaka. Naomba usinitafute. Wako aliyekuwa mpenzi wako Zabibu.
Zabibu. Zabibu unanifanyia hivi. Sitaki kusikia, sitaki kuona. Mama nakufa. Zabibu kaniacha. Dume zima limeachwa. Nimeachwa. Zabibu, mimi nimekufanyia nini Zabibu mke wangu? Nimekufanyia nini Zabibu mke wangu? Mimi uliniambia kufa na kuzikana, ulikubaliana na hali yangu. Kisa umaskini. Kisa Muuza genge. Mbona wakati unakuja uliniambia utanivumilia? Uliniambia mimi nafaa. Ngosha mpangaji wangu anioni. Ngosha mpangaji wangu anioni. Ngosha usitoke nje, kaa huko huko animalize. Sitaki kuona, sitaki kusikia mimi. Tota tenane. Wabwanga tushikamane. Cheitakudia miyangu gwe. Kulonda choni hano. Agwe miyangu kulonda choni. Ni umuka somo. Somo ni umuka. Unipwa. Uliniambia kabila yenu Kamwene. Kamwene haya ndo malori ulioniachia. Kamwene haya Kamwene ndo malori. Asije kaniona majirani tena mtaani akanitangaza. Si aibu hii. Bonge la janaume nimeachwa. Zabibu, ulikuwa unanipa majina matamu matamu, mara husband, mara modern taarabu, mara sweet, mara revolution, mara my ex wangu. Ukanitaja mimi my ex wako, umenipa majina matamu mpaka nimepata kisukari. Yeah! Umenipa majina matamu mpaka nimepata kisukari.
Hii MBWELA, karibu.
Asante, mambo vipi?
Poa. Karibu.
Samahani sana, nimekuja tu ghafla ghafla hivi. Kidogo kuna tatizo.
Tatizo gani?
Osmani anaumwa. Tena anaumwa sana, ile hali yake iko serious sana.
Anaumwa nini tena?
Mimi hata sijui, maanake toka majuzi namsaidia tu kumpa dawa tu za kawaida, chakula hali, basi ni shida tupu yani. Na kama unavyojua yule mtu ndugu zake wako mbali sana. Anayemfahamu ni mimi na wewe. Kwa hiyo nimekufuata wewe ili mradi tuweze kupata msaada kutoka kwako.
Mimi Zuchu wa mitandao leo hii nikawe mwema kwa Asmani. Mimi sitakiwi na huyo Asmani, sasa sijui nitamsaidieje.
Unajua sisi binadamu tunakoseana. Katika kukoseana kumewekwa msamaha pia. Lakini pia kuna wakati wa matatizo. Mwenzako anapokuwa na tatizo, usiangalie lile kosa ambalo amelifanya. Najua Osmani amefanya kosa kubwa sana, lakini hutakiwi kumhukumu sasa hivi. Laiti kama ungeiona hiyo hali yake ambayo yuko nayo sasa hivi, mimi naamini hata usingekuwa na nguvu ya kuzungumza hayo maneno ambayo anazungumza.
Basi sawa, haina shida shemeji. Ngoja niingie ndani nikachukue hela kidogo tumpeleke hospitali, sawa?
Sawa. Umeona? Hali ndo kama hiyo naiona. Yaani nampa dawa huyu bwana kula hali. Namwekea chakula pia kula hali chakula.
Sasa kwa nini shemeji mmemwacha mpaka nafika hali kama hii mgonjwa?
Mimi kila siku namwambia, namshauri twende hospitali hataki. Nikupe taarifa hataki. Kwa hiyo mimi nikaona hili lishakuwa tatizo sasa. Bora nikufuate ili nikupe taarifa.
Basi sawa shemeji, nenda kafate gari tuende hospitali.
Sawa.
Asmani, Asmani,
Zabibu, Zulea Zuchu, Kamwene.
yaani unaumwa bado unamtaja mwanamke wako tu? Kweli hii hasara. Haya, pole na kuumwa. Alafu kwa nini umemkataza rafiki yako asije kuniambia kuhusiana na habari zako za ugonjwa?
Nilikuwa naona aibu Zuleha.
Hey, lazima uone aibu Asmani. Lo, una haya wewe. Yaani kwa mambo ulionifanyia. Haya kiko wapi leo? Huyo mwanamke wako sumu za matunda, sumu za nini, sumu za mafenesi, sumu. Ai jamani. Haya kiko wapi baba leo? Unaumwa huko kwenye hali hii, uko peke yako. Basi ulikuwa unitaki mimi. Kweli kila mtaka na saba ufikwa na mwingi msiba. Pole sana.
Naona sasa unanipeleka mkoleni. Unaniimbia mkoleni Zuchu, unionee hata huruma mimi mwenzako naumwa.
Hey, leo umelitaja hilo jina, umelipenda au vipi? Si ulikuwa unalikataa wewe? Na nitakuoneaje huruma wakati wewe mwenyewe unashindwa kujionea huruma? Maskini Asmani wewe.
Ah, shemeji, bajaji tayari.
Basi sawa shemeji, njoo tumsaidie maana si hawezi hata kutembea.
Huyo nani? Mbwela.
Mimi hapa.
Shike vizuri.
Samahani sana mshemeji yangu, mimi sitoweza kuingia tena ndani. Niache tu niende tena huko bondeni huko nikaangalie hali inakuwaje. Ila nikushukuru sana kwa yote ambayo umeyafanya, lakini yote kwa yote, yote kwa yote nimejifunza sana kwako. Na katika kujifunza kwako kuna vitu ambavyo natamani nikwambie, lakini bora tuviache, na sijui hali itakuwaje baadaye.
Itakuwaje? Kwa nini? Maana mmemchelewesha mgonjwa, amekuwa na malaria kali tena nne kabisa, UTI. Na kuhusu gharama mimi nishalipa, unahofia nini? Ataendelea vizuri bwana Asmani. Usijali shemeji, sawa?
Ni kweli, ila tukiacha hili jambo la kuumwa Osmani, kuna jambo kubwa ambalo mimi nilikuwa nikilifikiria kitambo sana, na nahisi kwamba mimi nimekukosea wewe, huenda pia hata Osmani pia nimemkosea. Unajua, mwanzo nilivyokuwa nikikuangalia na kukuona, nilikuwa najipa picha tofauti, yani nakutafsiri tofauti na wewe jinsi ulivyo. Nilikuwa nikikuona kwenye mitandao, nilikuwa nakuchukulia ni mwanamke ambaye kama wale tu ambao wanafanya biashara za mwili katika mitandao yao. Pia nilikuwa nakuchukulia mwanamke ambaye huna huruma, mwanamke ambaye unajali sana pesa na unajali kitu kuliko utu, lakini kumbe tofauti na ulivyo. Ubarikiwe sana. Na picha hiyo ambayo nilikuwa nikiijenga mimi, ilifika kipindi nikamwambia Osmani, nikamwambia yule mwanamke sio saizi yako, inaweza siku moja akaja akakuumiza. Lakini kumbe yule ambaye nilikuwa namfikiria mwema imekuwa tofauti, ndo amekuwa sio mwema, lakini nilikuwa nakufikiria wewe sio mwema, ndo imekuwa wewe ndo mwema kwake. Kwa hiyo naomba unisamehe sana shemeji yangu.
Kwa hiyo shemeji, unavyotaka kusema wewe ndio ulionipeperushia ndege wangu eh? Yaani mimi nilikuwa najiuliza kwa nini Asmani amebadilika ghafla? Imekuwaje hapa? Kumbe shemeji ndio ulikuwa mchawi wangu. Jamani shemeji, nilivyokuwa na kuheshimu wewe, yaani nilikuwa nakupenda shemeji yangu, kumbe wewe ndio chanzo cha mimi na Asmani kugombana.
Kitu kikubwa shemeji, naomba kwanza unisamehe sana, na ndio maana nimetanguliza samahani kwa sababu nimejiona mimi nimekosea wapi, na sisi binadamu tunakosea. Hata hivyo Osmani kakosea, lakini Osmani amekosea kukukosea wewe ni kwa sababu mimi hapa nakubali, mimi nahisi bila mimi nyi msingoachana na singeweza kufanya chochote kile juu yako, lakini hili limetokea kwa sababu mimi ndo nilisababisha. Naomba unisamehe sana.
Sawa, Mimi nimekusamehe kwa sababu mambo yameshatokea, mimi tena nitafanyaje? Nimekusamehe kwa moyo mmoja shemeji yangu, kuwa na amani.
Asante sana.
Basi kwa hiyo.
Basi. Ah, Osmani, yaani umo ndani kama unavaa joo ndugu yangu. Kama unaenda kuoa kabisa. Utambulisho tu kiasi hicho. Je, kama unaenda kuoa inakuwaje?
Unanionaje?
Hapo mimi sina pingamizi yoyote ile. Yaani mimi naamini hata huyo baba yako mkwe akikuona nahisi kabisa atakupokea mikono mitatu. Ila sasa twende kwenye interview. Mimi ndo kama baba mkwe wako sasa. Na kuuliza maswali yangu ya msingi kabisa unatakiwa unijibu. Swali la kwanza, nataka kujua elimu yako.
Darasa la 7 la mkoloni.
Kazi yako?
Muuza genge.
Haya, hebu niambie asset yako yoyote ile ulokuwa nayo.
Aseti ndo nini?
Asset na yani namaanisha mali yoyote ile ya thamani.
Na simu, na chaja na kobe yake. Na kijiwanja chenye vyumba viwili na mpangaji wangu mmoja pembeni tumepanda matembele ndo nitaanza nayo.
Hapo ndugu yangu upati kamwene.
He! Uli mnofu. Woo, woo, woo.
Asmani mpenzi wangu, naomba unisamehe. Yalonikuta mwenzio huko ni makubwa, na kuomba. Niko chini ya miguu yako Asmani.
Hey, toka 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 toka. Chini ya miguu yangu unafuata nini wewe? Nyinyi wanawake vipi nyinyi? Mna akili mbili tu za kuvaa nguo na kupita barabarani. Mpo kama kuku, yani mkifukuzwa kwe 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 mnarudi tena pale pale. Kwe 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 mnarudi tena pale pale. Sasa hivi nimempata mwanamke mwingine anaitwa Zuchu, mama wa hivi. Shuga shukari, mtoto kadambuka kadambuliwa.
Yalonikuta mwenzio huko ni makubwa, na kuomba.
Yamekuta kitu gani kikubwa? Hebu tueleze.
Nilikuwa nikimsikiza rafiki yangu Vero Mcharuko. Alikuwa akiniambia atanitafutia kazi na kupata pesa ya kubadilisha maisha yangu.
Shoga yangu, unamsikia Jay anavyosema?
Ana sera gani?
Anasema eti niende naye Zanzibar siku 2 and then tutarudi.
Mshiko upo? Yaani hapa kuingizia chako kabisa ndo uende shoga yangu. Lakini asipokutumia ujue umepigwa. Yaani hapo umekopwa.
Hilo nalo neno shoga yangu. Ngoja nimwambie.
We Vero, mimi mbona sikuelewi? Toka umenileta hapa siku ya tatu inapita. Na umeniambia nikija hapa unanitafutia mwanaume wangu, nitakuwa na maisha mazuri kama ya kwako. Lakini toka nimekuja hapa naona tunaishi nyumba ambao wanawake zaidi ya 7 na wanaingia wanatoka. Akitoka huyu kaja kalewa, huyu kalala hapa, yule kaenda kule, kesho kumekuja sura mpya. Mimi mbona sielewi?
Wewe usichelewa hapo kitu gani? Yaani wewe Zabibu ni mzito kuelewa tangu upo shule. Sasa usichoelewa hapo kipi? Mimi hapa tupo kwa shoga yangu huyo hapo anaitwa Lisa, eh? Na wale wanaokuja kuingia na kutoka mashoga zake, kwani kuna ubaya gani?
Sawa, huyu ni rafiki yako. Lakini toka nimekuja hapa na kuona wewe una siku ya tatu na uliniambia una mume wako umeolewa, mbona uko hapa na kuona toka nimekuja?
Mimi nina mume wangu ndio, lakini bwanangu mimi nimeachana naye. Nimeachana naye kwa sababu yule mwanaume malaya. Na nimekuja hapa kwa shoga yangu ili mradi nimkomeshe kwanza. Yaani kule anapokaa akiniona mimi sipo, lazima tu atanitafuta. Na sio kwamba nitafute. Yaani hapa ninapokuambia ananipigia simu kila saa lakini sipokei. Yaani sitaki kumpokelea. Bwana Deo anapiga. Huyu ndo mume wako niliyekwambia. Yaani huyu bwana. Ngoja kwanza niongee naye. Halo. Deo. Niambie pedeshe baba la baba. Mali yako hapa nipo naye.
Nipo naye hapa nakwambia, yani hapa tatizo wewe tu. Kwa hiyo nije na sehemu gani? Sehemu zako za kujidai zile. Ai, hapo sijali, dakika 0 tu. Si unanielewa, dakika zangu chache tu za maangamizi. Haya, poa. Sasa bibi yako kajiandae. Pale kitandani kuna gauni lako. Tumekuandalia gauni safi kabisa, yani special kwa ajili yako. Uvae na wigi hapo kichwani, kuna wigi pale pembeni utaliona, uvae. Yaani uvae, ufanye haraka sasa humo ndani.
Lakini mbona hili dera langu ni safi tu na limependeza tu, kwani niko uchi hapa? Si twende tu hivi hivi.
Yaani wewe Zabibu nawe mshamba, yani wewe lezilezi, yaani wewe muda wote tu bado, yani wewe nikupeleke na hilo dela wewe, si atakuwa na mshamba. Atanena tena mimi nimempelekea mtu gani wa ajabu? Nenda kavae bwana huko, changamka.
Shoga yangu. Hivi unadhani unachomfanyia ni kitu kizuri? Vipi akigundua itakuwaje?
Ah, akigundua atajua mwenyewe bwana. Atakuwa kashagundua lakini ila kapata. Kwanza ni mimi ndo naogopa. Hata aniogopeshi. Kwanza shogangu mimi na wewe hapa dangulo letu lisha used. Inabidi tuongeze mali mpya eh? Tuongeze vitu vipya ili hela zije.
Lakini kweli shoga yangu una akili wewe. Naona umetuletea kondoo, kondoo kanona mkia, yani mkia umenona hatari.
Umuone alivyojazia jazia hii.
Ah, mambo yako sio mabaya.
Ujioni sasa ulipopendeza. Yaani huyo ndo Zabibu ninayemjua mimi. Hey, halo Deo. Jiandae kula zabibu zako.
Sasa Vero, nguo gani umenivalisha? Nguo niko uchi fupi kabisa, hata nikinama nyuma nakaa wazi.
Hey, we nawe. Hiyo nguo ina ufupi gani? Hiyo ndefu kabisa ya kuendea ibadani. Hebu acha shamba wako bwana.
Sasa shoga yangu, ngoja nikajiandae.
Ah, unajua mi toka nimefika pale kwa Vero na siku kama ya tatu hivi, lakini toka nimefika pale mi simuelewielewi Vero, na kila nikijaribu kumuuliza hanipi majibu yaliyonyooka. Hafu leo nimekuja naye, amekuja amenitelekeza hapa. Mi sielewi chochote kinachoendelea. Tafadhali naomba uniambie ukweli kuhusu Vero.
Kabla sijakwambia ukweli kuhusu Vero, naomba nikwambie ukweli kuhusu Deo. Eneo lote hili la Fundikira wananijua mimi Deo, tajiri mtoto.
Kwa nini wanakuita tajiri mtoto?
Mimi katika eneo hili wazazi wangu wameniachia eneo kubwa sana. Kwa hiyo mimi nachokifanya, nachukua greda, napitisha, nakata maeneo madogo madogo, nauza milioni 6, milioni 5, milioni 4. Kwa hiyo mimi pesa kwangu mimi sio tatizo kabisa.
We, hongera.
Asante Zabibu, kwa kuwa mimi nimekupenda kwa dhati. Ya, nitakwambia ukweli wote kuhusu Vero.
Na mimi huo ukweli ndio nautaka.
Pale kwa nyumbani kwa Lisa, lile ni dangulo la Vero. Kwa hiyo anachokifanya sasa, anakusanya wasichana wazuri na kuwauza kwetu sisi, kama mimi hapa Deo tajiri mtoto. Kwa hiyo hayo ndo maisha ya Vero. Sawa.
We, kwa hiyo ina maana Vero alikuwa anadhamiria na mimi kuniuza kama kawaida yake?
Sasa usikate tamaa. Sawa. Mimi nimeshakwambia ninashakupenda. Kwa hiyo kama nishakupenda, mimi nipo tayari kubadili historia nzima ya maisha yako. Umeona? Na uwezo. Nitakupangia nyumba kubwa yenye vyumba vitatu, yenye kila kitu ndani. Sawa?
Kweli Deo?
Yes.
Nitafurahi sana Deo kama itakuwa hivyo. Nakupenda pia.
Hapa ndo umefika. Kama mapenzi yapo, fedha zipo. Yaani ni kama bahari. Yaani hii ni kama bahari ya fedha, bahari ya upendo. Mahaba tu kwenda mbele. Kosi off, umefika. Sawa?
Asante sana Deo.
Kunywa kunywa.
Ha? Wewe Lisa, umefuata nini hapa nyumbani kwa Christina wakati unaishi kule kwa kina Vero?
Pole sana Zabibu. Hizi ni kama apartment tu. Deo na wakole wenzake wamezikodisha.
Kwa wale wenzake? Unamaanisha nini?
Deo na marafiki zake ambao ni wauni wamechukua hizi apartment, wanafanya kubadilisha wanawake. Wakikuchoka wanakubadilisha kitasa.
Kwa hiyo unamaanisha na mimi pia nimebadilishiwa kitasa?
Hilo ndo jibu.
Deo. Deo ananifanyia mimi hivyo. Hello Deo. Mbona mimi nimetoka saloni nimekuja nyumbani nafungua mlango, mlango ufunguki. Nini tatizo? Unasemaje Deo? Deo. Deo, mimi unanifanyia mimi hivyo wewe? Hello? Hello? Amekata.
Hao ndo wanaume. Pole DX.
Deo. Deo ananifanyia mimi hivyo. Maisha ya kutangatanga Asumani sijazoea. Naomba unirudishie beseni langu nirudi mtaani nikauze ndizi.
Hi, huyu anaota ndoto za mchana mchana eh? Hi! Beseni lipo. Beseni lako lipo. Wala usipate shida. Hili hapa hili. Hili hapa hili. Hili hapo hili. Mimi saa hizi nataka niende nikaoe. Nimepata mwanamke mwingine. Kwa hapa unavyoniona hapa, nasubuliwa ukweni. Niende nikaone wakwe zangu. Wakanipigie vigelegele. Na mimi nijisikie raha. Sio wewe. Wewe kidingi, kaa mbali na mimi.
Kwani huyu nani?
Ah, huyu ndo lile linauza uza nani matunda huko barabarani. Jamani, tumnogesheni huyu asinitafute mimi Asumani. Eh? Huyu ndo mtu wangu mimi, Dear X. Ah, pole Mwayego.
Pole sana. Unajua ulichokosea wewe? Kumdanganya aliyekuamini. Na mbaya zaidi umemwamini aliyekudanganya. Natamani sana nikusaidie, lakini nashindwa. Nakataa nisije nikazirudisha zile dhambi ambazo nilizifanya awali. Mimi ndo ambaye nilimshawishi Othmani akutafute wewe na uishi naye. Lakini pia imekuwa sababu kubwa ya wewe kumuumiza Othmani na kumtesa mwanamke wake wa kwanza. Ukaondoka, ukamwacha Othmani akiteseka. Unadhani leo mimi nakusaidia vipi? Kitu gani kikubwa ambacho mimi naweza nikafanya nikakusaidia wewe? Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Pole sana DX.